Hii ni ishara mbaya Tanzania. Mbarikiwa katendewa sio haki. Hii ni ishara mbaya sana Tanzania. Mbarikiwa mtu wa Mungu. Wa mtu wa Mungu. Je, alikuwa ni jambazi ama alikuwa ni msafirisha magendo, labda pembe za ndovu, ama alikuwa ni mla rushwa, ama alikuwa ni jambazi sugu, au alikuwa ni mlevi sugu ambaye yani haiwezekani kumbadilisha? Yani ni swali ambalo tunajiuliza sana, ama mimi najiuliza sana. Kitendo cha kumfunga miaka 3 na siku 14 sababu ya kutokusajiliwa kanisa sio sawa. Sio sawa mlichokifanya, sio sawa. Nasema sio sawa. Ni makanisa mangapi Tanzania ambayo hajasajiliwa? Na ni misikiti mingapi ambayo haijasajiliwa Tanzania? Sio sawa mlichokifanya, sio sawa. Mmemkatili uhai wake, mmemkatili kuishi kuwa huru kama Mtanzania. Sio sawa mlichokifanya, sio sawa, sio sawa. Hakuwa jambazi, hakuwa jambazi, hakuwa kibaka, hakuwa na michepuko. Hapana, mmemfanyia sio sawa, sio sawa, sio sawa. Hakubaka, sio sawa, mlichomtendea sio sawa. Ninasema sio sawa, sio sawa, sio sawa. Mbarikiwa akasaidia wengi, maelfu kwa maelfu, na sio sawa mlichomtendea, sio sawa. Kawabadilisha waliokuwa wazinzi, waliokuwa walevi, waliokuwa wachafu kimwili na roho, waliokuwa wala rushwa, kawabadilisha Mbarikiwa, lakini yeye ndiye ambaye amemfunga miaka 3. Hapana, sio sawa, nakataa, sio sawa. Huo sio binadamu, huo sio utu, sio sawa, sio sawa. Ni Mtanzania, mlichomfanyia sio sawa. Ni makanisa mangapi Tanzania ambayo hajasajiliwa? Ni misikiti mingapi ambayo haijasajiliwa, inaendesha bila usajili na wala hawajafuatilia usajili? Lakini mchungaji Mbarikiwa na makablasha kama yote, ameenda ofisi za msajili Dodoma mara kwa mara, na alikuwa akirudi ama akienda anaonyesha kwenye mitandao kwamba jamani, mimi nimefuatilia hiki na hiki, lakini sijapewa usajili. Na ni makanisa mangapi ambayo yanaendesha hata kujaribu kukanyaga kwenye ofisi ya msajili hawajakanyaga. Sio sawa mlichomtendea, sio sawa. Tunasema sio sawa. Mimi ninasema sio sawa, sio sawa, sio sawa, sio sawa. Haingii akilini, sio sawa. Ni binadamu kama binadamu wengine, anaumia kama wanadamu wengine. Sio sawa, sio sawa, sio sawa. Viongozi mlichomtendea sio sawa. Wakili wa serikali ulichokitenda sio sawa, sio sawa. Hakimu ulichokitenda sio sawa, sio sawa. Tunasema sio sawa, na mimi nasema sio sawa kama Mtanzania, sio sawa mlichomtendea, sio sawa, sio sawa, yani sio sawa. Mimi nasema sio sawa. Na ukiangalia kwenye katiba yetu inasema kila mmoja anayo haki ya kuabudu, anayo haki ya kuabudu, ya kufanya ibada, ya kukusanyika. Au mimi najiuliza kuna kitu gani ambacho kiko nyuma ya kumfunga Mbarikiwa? Yaani kuna makusudio gani ambayo umeyaweka? Mmekusudia nini nyuma ya kumfunga miaka hiyo 3 na siku 14? Kuna nini nyuma yake? Labda sio sawa. Hapana, sio sawa, sio sawa, sio sawa. Na haya yote yametokea ni kwa sababu ya Mithali 29 hapa inasema, na mstari wa pili inasema, mwenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Mwovu akitawala watu huugua. Mwovu ametawala watu tunaugua. Sio sawa, sio sawa kukaa kimya viongozi, mambo yanavyoendelea hivi sio sawa. Hapana, sio sawa. Tutapiga kelele, sio sawa. Hata kama mkiendelea kunyamaza, sio sawa. Mbarikiwa ni mwanadamu, anayo haki ya kuishi huru. Eh? Katenda kosa gani mpaka mnamfunga miaka 3 na siku 14? Ameua? Hapana, sio sawa, sio sawa. Mwovu akitawala watu huugua. Sio sawa, sio sawa. Hiki sio sawa. Mi nasema sio sawa, sio sawa. Hapana, watu kijijini huku tumezipata taarifa, lakini viongozi umekaa kimya. Sio sawa.
Mbarikiwa hajatendewa haki, sio sawa. Hajatendewa haki, hajatendewa haki. Asubuhi hajatendewa haki, mchana hajatendewa haki, usiku hajatendewa haki. Sio sawa, sio sawa, sio sawa, sio sawa. Tanzania hii ni ya wote, ni ya kwetu wote. Wote tulijikuta tumo Tanzania. Tusifanyiane mambo ya kikatili, tusifanyiane mambo ya kigaidi, tusifanyiane mambo ya kinyama. Wote ni Watanzania. Sio sawa alichotendewa Mbarikiwa, sio sawa.